Kwingineko, Danvi Chate na Hamraj Chate watashiriki kwa mara ya kwanza kwenye mashindano ya Jumapili ya Shell Autocross uwanjani Kasarani. Zaidi ya madereva 40 wanatarajiwa kushiriki kwenye mashindano hayo ya hapo kesho.
Baada ya zaidi ya miaka 15 ya ukinzani mkubwa, mashindano ya Autocross yanaendelea kuwavutia madereva zaidi, huku zaidi ya madereva 46 wakitarajiwa kushiriki kwenye mashindano ya Jumapili hii yatakayoandaliwa katika uwanja wa Kasarani.
If you looked at most of our entries for last year were 10, 15, 10, 15, 20 at the very most, and when we've really done well on 25. So Shell has actually breathed in a lot of new blood back into this particular event.
Mwenyekiti wa kilabu cha 254 Social Gohel na msimamizi wa barabara itakayotumiwa Muskit Hussein ni miongoni mwa maafisa watakaosimamia mashindano hayo yanayotarajiwa kuwa na ukinzani mkali kwa sababu ya zawadi zinazosubiriwa na washindi siku ya Jumapili. Itakuwa mara ya kwanza kwa timu ya Danvir Chate na Hamraj Chate watakaoshiriki kwenye kiwango cha wazi wakiwania taji ya mshindi dhidi ya Neil Gohel aliyeshinda mikondo miwili tayari msimu huu.
Last time we performed very well. We got good points. We want to increase, to keep on improving our points. We will be competing on the two-wheel drive category. Our car is a Toyota RunX. And yeah, we did WRC. We were happy. And this is the first rally after the WRC to see if the car is still together.
Meneja wa mauzo wa Vivo Energy Mark Senteu aliwapongeza washiriki kwa motisha wao, huku akiwasihi mashabiki kujitokeza na kuwashabikia madereva hao.
Shell has come out in a big way and we're very grateful for that. Something that we are grateful for, like beyond even words. And they also sponsored us for the mom and daughter team during WRC Safari Rally this year. And immense.
Mashindano hayo ya magari na pikipiki pia yatakuwa na awamu mbili za umbali wa kilomita 5 na kilomita 7.5.